Marioo ametuonesha kitu kipya ambacho mpenzi wake anapenda kukikula sasa hivi, yaani chakula ambacho anakula sasa hivi Paula, ambapo tunajua kabisa kwamba Paula ni mjamzito. Kwa hiyo ujauzito wa Paula umechagua kula chakula cha kawaida kabisa, tofauti na vile ambavyo Paula alikuwa sio mjamzito. Kipindi hicho sio mjamzito, Paula alikuwa anatupia vyakula mbalimbali. Of course pia vilikuwa ni vyakula vya gharama, baga, mapiza pizza mengi sana, pia akiwa akienda maeneo ya bata. Sasa watu wakawa wanahisi kwamba bado Paula anapenda kula vyakula vinono vinono. Sasa mtu mzima Marioo ameposti kwenye Instagram account yake, and of course pia akawa anazungumza kwenye ile posti, amezungumza kwamba mnasifia tu uzuri wake, mnajua anachokula huyu. Umeona? Sasa ambacho anakula yeye Paula ni ugali wa dagaa, ni ugali dagaa ndio kitu ambacho pia anakipenda kula na ndo anakula muda mrefu sana. So imeonyesha wazi ujauzito wake, wamekimbilia kwenda kula ugali na dagaa, na inaonekana pia ndo anapenda ama pia anapenda vitu vya kawaida kabisa, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanadhani. Kitu ambacho pia amekiandika kwenye hiyo posti, licha kwamba pia ameongea hivyo, ameandika anajilia zake mwenyewe ugali na dagaa, maskini ya Mungu. Umeona? Alafu pia ndo akawa amezungumza na hayo maneno kwamba mnasifia tu uzuri wake, mnajua anachokula huyu. Umeona bana? Sasa watu pia na wao wamekuja kuleta mtizamo wao tofauti kutokana pia na kitu ambacho wamekizungumza. Umeona? Kutokana pia na hicho kitu ambacho amekizungumza mtu mzima Marioo, ambapo imeonyesha wazi ujauzito wa Paula, unapenda vitu vya kawaida kabisa. Nimeona Edith Peter ameandika kumbe home girl ana ujauzito. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Liberata Kamala ameandika sema Marioo kamtuliza huyu mtoto kwa sasa, akapunguza na kujiposti, ila Rayvanny alimchachua hatari, yani kalikuwa kama Derin ka unfaithful. Hatari. Atupele ameandika sahani hizo anazolia ni nazo nauza jamani. Yeye pia ametumia fursa hiyo hapo. Nimeona kuna huyu Zai Mwanjovu ameandika tukiacha roho mbaya, Paula yuko na kasura kazuri sana. Amesifia pia uzuri wa Paula. Nimeona pia Fatuma Mahanga naye amesifia uzuri wake, ameandika ila kazuri na nao kamekuwa katulivu hivyo. Alafu Lisa ameandika wapi, hana ujauzito huyo. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini Lina Neko yeye ameandika kazuri sana, karibuni jamani, na mimi nipate chakula kama hicho ambacho anakula Paula. Lakini Betty ameandika ila huyu dogo ni mzuri, tuache tu roho mbaya, alafu akacheka. Na kisimu chake mkononi, hana maisha mengine ila hayo. Yanaitwa nisubiri nisali. Alafu pia nimeona Jovi ameandika oya Omgel umechelewa na mbia hii, kwa hiyo Kajala Suni anapata mjukuu. Shoga yangu, mbona umbea kama huu unakaa nao mwenyewe jamani, na sijawahi kuona. Lakini pia kuna huyu anaitwa Nihadi Babes ameandika bora atazana Marioo tunamjua, sio Said Chiki aje atusumbue na DNA. Umeona? Hivyo ndivyo ambavyo pia yeye ameandika. Lakini pia kuna mwingine huyu anaitwa Mama Shura ameandika alafu kuna yule Mashavu anajiita mzuri bado anamjua Paula, lakini umeona? Ndivyo ambavyo pia ameandika. Alafu nimeona kuna huyu anaitwa Margaret Coco ameandika nani aliona hiyo mimba? Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika, yani akionyesha kwamba kwenye clip kuna swala zima la ujauzito. Lakini pia ni subiri ni sali, yeye ameandika na kisimu chake mkononi. Of course comment yake alishapita nayo. Ghafla bin vu utasikia ujauzito huo kwa Eli. Yeye ndivyo ambavyo pia anaitwa Sala Mwambo ameandika hivyo. Lakini pia nimeona comment ya Mr George, yeye ameandika naomba kujua hivi msanii wangu jamani ndo ameshindwa kabisa pia kuweza kukaa hapa ndani na kutoka naye nje ya nchi, mbona kama Watanzania wanamuandama hivi? Sasa ni video clip ambayo imeonyesha maisha halisi ambayo wanaishi wakiwa nyumbani Paula pamoja na Marioo, kitu ambacho pia wengi wanakifuatilia sasa hivi kwenye mahusiano yao ni kujua hali halisi ya wao wawili jinsi ambavyo wanaishi. Sasa hayo ni maisha tu ambayo ameendelea kuya upload na kuyasemea na kuyaposti mtu mzima Marioo kuhusiana pia na mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Paula, ambapo Paula sasa hivi anakula vyakula vingi vingi kutokana pia na hali yake alionayo, na Marioo pia ni kama amefikisha ujumbe bana kwamba mpenzi wangu sasa hivi hachagui wala habagui na hataki tena vitu vinono vinono kama ambavyo alikuwa pale mwanzoni. Sasa hivi anakula vyakula vya kawaida kabisa kutokana pia na the way ambavyo hali yake ipo, ni hali ambayo pia inataka vyakula vya kawaida, akimaanisha pia ujauzito alionao unahitaji vitu vya kawaida kama hivi ambavyo pia anaendelea kuvikula na kama hivi ambavyo pia ameendelea kuvitafuna ugali na dagaa, kitendo ambacho pia amekifanya, na hapo hajaweka nakshi nyingine yoyote, yani hajaweka mboga nyingine yoyote zaidi ya dagaa tu. Kwa hiyo anafinya ugali, anamezea pia na dagaa wake, na hii inaonyesha wazi kwamba ujauzito wa Paula umekubaliana na hali ya maisha ya kawaida kabisa, kitu ambacho pia kinamfanya Marioo anazidi kuwa proud kutokana pia na haya ambayo yanaendelea. Unajua wengi walikuwa wanazungumza pale nyuma kwamba the way ambavyo Paula anapenda bata, jinsi ambavyo pia anapenda vitu vitamu, vitu vinono, na tunajua kabisa the way ambavyo anapenda outing, basi atamsumbua sana Marioo. Sasa imekuwa ni vitu viwili tofauti, na utakumbuka mwanzoni ambapo walikuwa wameanza mahusiano, walipoanza kuitana Baba K na Mama K, kuna kipindi pia Marioo alionekana amepika chakula alafu anampelekea Paula chumbani, ikiwa kwamba inaonyesha wazi Paula anajisikia uvivu sana, hataki kutoka toka kutembea. Hivyo ndivyo ambavyo pia ilikuwa imeonekana mwanzoni kabisa kwamba Marioo anampelekea chakula Paula. Paula amekuwa sio mtu wa kupenda kutoka toka tena na wala sio mtu wa kutoka toka tena. Kwa sasa hivi anatuonesha maisha ya kawaida ambayo pia anaishi Paula na vitu ambavyo anavipenda. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo anapenda kuvitumia ama kula ni pamoja na hiki hapa ambacho pia ni swala zima pia la kula ugali na dagaa, na naona tu anajaribu kusifia uzuri wa mwanamke wake, na ndio maana pia umeona hata baadhi ya watu kwenye comments wanasifia uzuri wa Paula alionao. Marioo pia ameendelea kutilia mkazo na kukazia hapo kwamba mnamsifia tu ni mzuri, mnajua kitu ambacho anakula, akimaanisha kwamba msije mkafikiri kwamba anakula vitu vizuri sana na ndio maana anakuwa mcute day after day, bali anatumia vitu vya kawaida kabisa ambavyo hivi vitu vya kawaida anavyovitumia ndio vitu ambavyo vinafanya anazidi kuwa mzuri. Lakini pia haijalishi chakula anachokula eti ndio kinatengeneza uzuri wake. Kwa tafsiri yake nyepesi hapa Marioo anamaanisha kwamba mpenzi wake ni mzuri automatically. Kwa hiyo hana mambo mengi, hana vitu vingi, na kwa tafsiri nyingine tena ni kwamba sasa hivi Paula hana gharama tena, anatumia vitu vya kawaida, kula zake ugali, dagaa na maisha mengine yanaendelea vizuri tu. Oh yeah, mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni